E bana, wiki hii imekuwa ni wiki ya matukio ambapo moja kati ya tukio ambalo limetrend na kuteka vichwa vya habari ni hili tukio la katibu wa kanisa la Feel Free Church ambalo linamilikiwa na Masanja Mkandamizaji, ambapo katibu huyu amejinyonga baada ya kuwa akimtaka mke wa mchungaji ambaye ni Masanja Mkandamizaji kwa muda mrefu, na baada ya kumkosa katibu huyo aliamua kuchukua maamuzi ya kujinyonga. Kama unavyomuona katibu pichani hapo akiwa na Masanja, ni kijana mdogo ambaye ameamua kufanya maamuzi magumu ya kujitoa uhai baada ya kumkosa alikuwa mke wa kiongozi wake kanisani ambaye ni Masanja Mkandamizaji. Sasa kuna video ambazo zimesambaa mitandaoni ambazo zinasemekana kwamba zimevujishwa na alivujisha hajajulikana ni nani, zikionyesha Monica ambaye ni mke wa Masanja Mkandamizaji akiwa kwenye mahaba mazito na mwanaume ambaye inasemekana ndiye katibu kama inavyoonekana. Zimezuka mambo mengi, maneno ya hapa na pale. Wengi wanasema kwamba katibu na mke wa Masanja walikuwa kwenye mahusiano kwa takriban muda mrefu, ambapo mke wa Masanja alipoona hapa ameamua kuachana na katibu, ndipo katibu akaamua kujinyonga. Sasa kama hujaiona video hiyo, uta comment namba yako ya WhatsApp chini hapo kwenye comment, alafu andika nitumie, na mimi nitakutumia video hiyo. Tunaendelea sasa. Kama haujui ni nini ambacho kinaendelea, umekuwa ukisikia katibu wa Masanja, Masanja na katibu wake. Ni huyu kijana ambaye yuko kwenye picha hapo, ambaye amejinyonga katika siku ya juzi na kuacha ujumbe mzito, huku akilalamikia penzi la mama mchungaji ambaye ni mke wa Masanja, mmiliki wa kanisa la Feel Free Church. Katibu amejiua huku akidai yeye na mama mchungaji walikuwa wapenzi kwa muda mrefu, hivyo basi ameshindwa kuvumilia kuona Monica akiendelea na mumewe ambaye ndo Masanja Mkandamizaji. Sasa yeye alitaka Monica aachane na mumewe alafu yeye amuoe. Bwana, mapenzi kanisani unajua. Sasa sijui kwa upande wa waumini wa kanisa la Free Free Church na watu wengine wamelichukuliaje swala hilo, kwa sababu ni swala ambalo limezua mjadala kote Tanzania na nje ya nchi. Sasa na kuendelea tu kukumbusha, kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii, bonyeza subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu pindi ambapo tutazituma. Na kama hujapata hiyo video, tuma namba yako ya WhatsApp alafu andika nitumie, nami nakutumia.